Wassalatu wassalam ala habibina wa mustafana Muhammadin Rasulullah. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, tulikuwa katika kikao ambacho tulikuwa tukipewa taarifa za mzunguko wa michango yetu mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba, nini kimefanyika mpaka kufikia wiki ya tathmini, na sasa tumeshaingia wiki ambayo tunataraji Jumapili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uhai na uzima, tutahudhuria Masjid Mu'min Mwasele. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba kampa akili, na kwa kuwa amepewa akili mwanadamu akapewa majukumu, na majukumu hayo kwa mu'min ndiyo msingi wa yeye kuwepo hapa duniani. Katika sura ambayo ameisoma Imam wakati wa swala, kuna swali anauliza Mwenyezi Mungu kumuuliza mwanadamu, ayahsabu al-insan an yutraka suda, je, huyu mtu anafikiri kwamba ataachwa tu hivi hivi bure bure tu, kwamba wewe umeumbwa mwanadamu, umeumbwa kwamba wewe ni mtu juu ya neema zote alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu uachwe tu uishi tu kama anavyoishi mbuzi au ng'ombe, yani uishi tu hivyo hivyo utakavyojipangia? Hapana. Swali linafuata, alam yaku nutfatan min maniyi yumna, je, huyu hakuwa ni tone tu katika manii akajengeka kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjenga mpaka akafikia kutoka duniani? Umeingia katika fuko la uzazi la mama yako kupitia njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipanga. Mwanadamu anatoka kwenye kimbegu kidogo sana ambacho kinaenda kulirutubisha yai la mama anayezaa. Katika ule msukumo mmoja wa manii zinakuwepo zile mbegu hai kwa mamilioni. Sasa hebu angalia kudra ya Mwenyezi Mungu juu ya kwamba vile vitu mpaka kwa darubini ndio nakiona, lakini Mwenyezi Mungu anajua ni kipi ambacho kitaenda pale na kipi kitafia njiani, kipi kitafika mpaka kwenye yai na kulirutubisha na kitakuwa ni cha kiume au ni cha kike. Sasa huyo aliyefanya hiyo kazi ndio anakuuliza baada ya wewe kutoka kwamba je, wewe unafikiri kwamba utaachwa tu hivi hivi tu ujiamulie mambo yako? Hebu angalia ulikotoka, ulikuwa wapi? Haya, yai limerutubishwa, wakati linaenda linakuwa mpaka kufikia bonge la damu, hatua zote zile, mpaka kinafikia kwamba sasa ni kiumbe, mpaka kinapuliziwa uhai. Kinapokuwa kitu kiko hai, lazima kile, lazima kile. Sasa Mwenyezi Mungu anakikadiria chakula chako, Uko ndani ya tumbo la mama yako, hakuna anayejua, hakuna anayejua, ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Unashiba, umewekwa katika mazingira ambayo uko chini ya uangalizi. Tena Mwenyezi Mungu kakuweka uangalizi wako ni maalum. Sasa unapofikia mahala umetoka sasa, una majukumu wewe, una majukumu ya kufanya ili kuitengeneza hii dunia ikae sawa. Sisi tunapaswa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuwa sisi ni Waislamu. Pili, tukajaribu kuutambua wajibu wetu kama Waislamu. Hii ni neema kubwa kubwa sana. Lakini Muislamu kama Muislamu, kazi yake ni balozi wa Mwenyezi Mungu, ni balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja kapewa maagizo haya na Mtume aifanye kazi hii ya kuwaita watu kuifuata haki. Tunao ndugu zetu hawana habari ya kuswali, hawana habari ya chochote, maisha yao wanavyoishi hayajulikani. Sisi ndio tunatakiwa tuwatoe huko, tuwalete, tuwaweke katika ustaarabu wa Kiislamu. Tunafanyaje? Tuwasikilize viongozi wetu, nini tunatakiwa tufanye, juhudi zote zinazobuniwa kwa ajili ya kutuwekea sisi misingi mizuri ya dini yetu, basi tusiziache nyuma, tusiziache nyuma. Wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walijua umuhimu wa amali njema, walijua umuhimu wa kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Amali hata kama ni ndogo namna gani, wallahi hawaiachi, hawaiachi, kwa sababu kuna siri moja kwenye malipo, kuna siri moja kwamba kuna mizani. Maana ya mizani kwamba kitu kidogo sana kinaweza kikakuangamiza, au kitu kidogo sana kinaweza kikasababisha ukaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna nini? Kuna mizani. Mizani maana yake inapima vitu kuweka sawa, kipi kimezidi, kipi kimepungua. Sasa iwapo wewe madhambi yako na mema yako yatakuwa sawa, ina maana uzito mdogo tu wa jema utakaoongezeka huku umekuokoa na moto wa jahannam. Na kama yatakuwa sawa, basi ubaya mdogo ulioufanya utasababisha mizani yako ya mema iwe juu. Kwa hiyo maana uzito utakuwa kwenye maovu, utaangamia. Kwa hivyo amali yoyote njema, japo ndogo kiasi gani, wewe unaweza ukaidharau utakapoidharau, lakini usiache kuifanya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mche Mwenyezi Mungu japo kwa kipande cha tende, kipande sio nzima, kipande tu, basi muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi sisi Waislamu. Tufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fanya kazi zako, kwa sababu unapotoka asubuhi nyumbani kwako kwenda kutafuta riziki yako ya halali, hapo umo ndani ya ibada. Watu wanafikiria kwamba ibada ni kuswali tu. Mfumo mzima wa maisha ya Muislamu ni ibada. Unapotoka nyumbani kwako asubuhi, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakufundisha namna ya kutoka nyumbani kwako, kwa sababu sasa unatoka kutoka kwenye ibada kwenda kwenye ibada. Ni kwamba hapo unabadilisha mazingira ya nini? Ya ibada. Unaenda sasa kwenye ibada ya kutafuta riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna madhambi ameyaweka, hawezi kuyafuta mpaka kwa yule Muislamu ambaye anarudi nyumbani kwake jioni amechoka, anatoka kuitafuta riziki ya halali. Kuna madhambi maalum huwa yanasamehewa pale. Ni bonus ya wewe Kwenda kuitafuta riziki yako ya halali. Ndiyo maana wazee wetu waliotangulia walikuwa hawana tabia ya kuchanganya kazi zao na mambo ya haramu, walikuwa hawana tabia hiyo. Leo sisi tunachanganya mambo, hatujui halali, hatujui haramu. Dini tumeitupa, lakini hatujui kwamba tumetupa ustaarabu.